Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Faharia Shomari Hamis, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Zahor Mohamed.
Je, nini kauli ya serikali juu ya wanawake wanaotupa watoto? Swali hili lipo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanahamisi majibu. Mwanaidi majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali imekemea na kulaani kitendo cha baadhi ya wanawake kutupa watoto kwa lengo la kukwepa jukumu lao la msingi la kusimamia malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Hivyo napenda jamii itambue kuwa serikali itachukua hatua kali za kisheria dhidi ya wanawake wataokutwa na hatia ya kutenda kosa hilo na kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya sura ya mtoto namba 13, kanuni ya adhabu sura namba 16 pamoja na sheria nyingine za nchi zilizopangwa kwa suala hilo. Mheshimiwa Spika, ninawasihi wanawake na jamii kwa jumla kuacha tabia ya kutupa watoto. Aidha, endapo itatokea kuna mtu ameshindwa kutekeleza jukumu la malezi ya mtoto, basi atoe taarifa katika mamlaka za serikali za mitaa, hususan ofisi ya ustawi wa jamii, ambapo watawajibika kuweka mpango wa huduma mbadala kwa mtoto husika sawa na matakwa ya kifungu namba 94 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mtoto sura namba 13. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zahor Mohamed, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza masuala mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, je, serikali ina takwimu halisi ya mambo haya kwa sababu inaonekana yamekuwa yakiongezeka kila siku? La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya nyongeza hiyo ambayo kila siku imekuwa ikipigwa kelele, serikali sasa haioni ipo haja ya kuboresha sheria hii ili ziwe kali zaidi? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, serikali imeleta mafanikio makubwa kupitia mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Katika hatua ambazo zimechukuliwa, basi kuna madawati 1103, lakini kuna mahakama za watoto ambazo zimefunguliwa 131, kumeanzishwa vituo vya kulelea watoto 3963, lakini pia tuna vituo vya kulelea watoto mchana 2649. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba tunawatunza watoto na kuwalea na kuwapa stahiki zao zote pale jinsi zinavyohitajika. Lakini swali lake la pili, serikali inaendelea na kuchukua sheria kali, sheria ambazo nimezieleza katika jibu langu la msingi. Sheria ya mtoto ya sura namba 13 ni adhabu kali ya faini isiyozidi shilingi milioni 5, lakini ni pia kuna kifungo cha miezi 6 na mengineyo ambayo jinsi matokeo ya udhalilishaji yanavyotokea, basi adhabu hizo zinaweza zikatolewa kwa pamoja.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa niweze nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Wanawake hawa wanaotupa watoto hawatupi tu kwa sababu wanapenda. Kunakuwa kuna visababishi vingi vinavyosababisha wafikie hatua hiyo. Kwanza kuanzia utunguaji wa mimba.
Mheshimiwa Pareso, uliza swali.
Sijui naulizaje. Je, serikali haifikirii iko haja ya kuanzisha vituo vya utoaji wa nasaha kwa wanawake hawa kuliko tu kutumia sheria?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Cecilia kama ifuatavyo. Serikali ina madawati katika vituo vya polisi 420 vituo, lakini tuna madawati katika jamii katika nchi yetu.
Tunawaomba wananchi wanapofikwa na tatizo hilo, basi moja kwa moja waende katika ofisi ya ustawi wa jamii wamuone afisa ustawi ili kumwelekeza na kumpa taratibu zote ya malezi na makuzi kwa ajili ya watoto. Serikali ya Dr. Samia Suluhu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawapenda sana na inawajali watoto, na ndio maana ameweka vitu vingi kwa ajili ya watoto ili waendelee hadi wanapofika umri wa miaka 18 kuweza kujitegemea.
Mheshimiwa.